Ya bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia 2GETHER Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Siku ya jana bwana, kuna shabiki mmoja alicomment, ilikuwa kwenye issue ya mwanadada Zuchu alipokuwa akizungumza na mama yake kule Zanzibar. Mtu mmoja akacomment kwamba we naye weka video, na kwamba we naye alisema we naye weka video, unatangaza tangaza nini na lisauti lako hilo. Nikacheka kweli kweli. Nikasema watu hawataki hata niwaeleweshe kwamba ni nini kinaendelea. So yeah, ndo nipo anza kuongea hii nikajikuta nimekumbuka hiyo, nikacheka kweli kweli. Sasa hapa tuko na Juma Lokole. Juma Lokole bwana, kama kawaida asivi umbea hauiti umbea, anaita ni chakula cha ubongo. Anadai kwamba kufanya umbea kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani ni dhambi. Kwa hivyo kuepusha dhambi unauita ni chakula cha ubongo. Sasa sijui hapo utakuwa umekwepa nini, kwa sababu Mungu anajua ni umbea tu. Wewe uite chakula cha ubongo, uite ni news, sijui breaking news, uite umbea, vyote Mungu anahesabu ni dhambi kama ulikuwa unafanya kwa ajili ya umbea. Sasa hapa Juma Lokole bwana anaumbea kuhusiana na mrembo mmoja anaitwa Mariam Chozi. Mariam Chozi ni mwanamke ambaye anajulikana tajiri kwa kutunza kwenye shughuli mbalimbali. Sasa yule binti bwana ameolewa. Sasa Juma Lokole anasema kwenye harusi yake ambako ndoa ilifungwa msikitini. Sasa mwanaume pamoja na crew yake wakaenda pale kwa kina Mariam Chozi kumchukua mwanamke. Sasa mamake mwanaume wa Mariam Chozi akawa bwana amevamia pale kwenye ile shughuli. Unaambiwa kwamba akamtembezea kichapo cha hatari mtoto wake. Unaona bwana, ambaye ni mume sasa wa Mariam Chozi, akatembezewa kichapo kweli kweli na mama yake ambaye ni mama mkwe wake Mariam Chozi. Na mama anadai kwamba ile ndoa yeye hakuipitisha. Kwa hivyo mama bwana akataka mpaka kuvua nguo atoe laana kwa kijana wake kwa sababu ni kama hamsikilizi mama yake. Unaona bwana. Kwa hivyo varangati lilikuwa ni kubwa, watu bwana wakamshika mama wakamzuia kwamba asivue nguo, akamuonesha utupu wake mtoto wake kama kumlani. Unaona bwana. Sasa hilo varangati baada ya kuwa limetokea, lakini Juma Lokole anasema tayari ndoa ilikuwa tayari imeshafungwa. Kwa hivyo vitu vyote ambavyo mama kavifanya haisaidii kitu au haijasaidia kitu kwa tayari ndoa ilikuwa imeshafungwa. Lakini ndo hivyo, Mariam Chozi hatakwi na mama mkwe, na varangati liliibuka kweli kweli pale nyumbani. Mama mkwe akidai kwamba hiyo ndoa haitaki na hatoitaka kamwe. Tumsikilize Juma Lokole akizungumza.
Salamu alaikum kwanza. Nacheka kama mazuri. Uwi. Huu mji watu wanaupenda umbea jamani. Watu wanaupenda umbea kuliko kitu chochote. Na katika vitu ambavyo vimepigwa marufuku kwenye vitabu vya dini ni umbea ukiwemo. Ukifanya umbea kwenye mwezi mtukufu hujafunga. Na ndio maana mimi ninajitahidi sana kufanya umbea wangu jioni, na sio umbea. Haya, nimepoza neno umbea, nimeita chakula cha ubongo. Lakini naona mnanifukunyua fukunyua fukunyua. Jamani, niacheni nifanye toba huu mwezi jamani. Nipunguze hii mizigo nilokuwa nayo kichwani. Asubuhi mnanipigia simu kama nimekopa. Labda sasa ndio hawa watu wa yo sijui yo wamenifuata sasa kuchukua hela. Jamani, tafadhali mtanitoa bandama. Wambea mtaniua. Ndiyo mnaupenda umbea. Iteni chakula cha ubongo huu mwezi mtukufu na Kwaresma. Pumbavu. Astaghfirullah, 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 astaghfirullah. Jamani. Haya, Mtasha baba, kwenye kikao chetu wewe huhusiki. Yaani Ramadhani ikiisha, kikao cha Wakurungwa wa Mbeya wewe tunakutoa. Kwa nini mpaka sasa hivi hujaposti video ya jana? Dada yangu kwanza kaolewa, Mariam Chozi. Unatupostia nusu nusu. Posti na kilichotokea jana. Chozi pole baby.
Huo ndo ukubwa, huo ndo, lakini we ni komando, mimi nakuaminia Chozi. Chozi, unajua ninavyokupenda, ninavyokufeel. Kuna wako jamani. Dada Deki mastering. Chozi my love. Unajua ninavyokupenda, ninavyokuthamini.
Nimeolewa.
Hey, jamani, tumeolewa, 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 tumeolewa. Tuna shughuli hizi leo, tumeolewa, tuna chai wiki moja, tuna shughuli, tuna shughuli, ila kubwa la majangili kaolewa.
Njoo unaondoka Fatuma, njoo. Njoo Fatuma, mbona unaondoka? Usiku wa chai waambie wananchi wasi.
Tuna chai, tuna chai,
Tarehe 14.
Tarehe 14
tuna chai.
Tarehe 14 tuna chai.
Tarehe 14 tuna chai nzito kubwa, yaani tunatetemesha kidogo, yaani tuna jambo letu Waswahili.
Kuna mji tunataka tuutikise kidogo.
tunataka tuutikise mji.
Tunautikisa.
Waswahili tuna jambo letu, tuna chai.
Nyinyi Kimondo, Mariam Chozi kaolewa.
Tumeolewa.
Sasa acheni niwaambie, kwa sababu nimepewa leseni ya umbea Tanzania, acheni tu niwaambie kila kinachoendelea, mimi nitawaambia. Dada yangu Mariam Chozi jana ameolewa, na mnamfahamu Mariam Chozi ni yule tajiri rais wa matunzano Tanzania, Mariam Chozi. Chozi jana akaolewa. Basi huku na huku, huku na huku, baada ya ndoa tena ndoa imefanyika usiku. Huku na huku, huku na huku, purukushani zimetokea za ndoa nini nini zimekamilika. Asitokee mama mkwe na wifi yake Mariam Chozi. Mama we, mama we, kisanga kikanzi hapo. Mama mkwe yule kampiga mwanae wa kiume, piga kisawasawa, kwa mujibu wa wambea. Mariam Chozi, nakutafuta Jumatatu kwenye mashamshamu, utatuhusu, nitakuja mpaka nyumbani kwako dada yangu. Yaani Maria nasikia kapigwa bwana harusi, pigwa na mamake mzazi, pigwa pigwa na mawifi, piga vuruga ile harusi pale kwa Mariam, vuruga. Mama mkwe kataka kuvua nguo tena kumparadhi mwanae, watu kumdaka, mama msale mtume, sifanye mambo hayo. Ndoa imekufia pale, lakini ndoa kwa shafunga msikitini pale, bwana harusi alienda kumpa mkono tu, hiyo imeshaandikwa tayari. Kwa hiyo varangati kubwa jana imetokea, ndoa haijafanyika. Maskini Mariam Chozi, kubwa la maadui jamani, ndoa imevunjika. Unaruhusu vipi? Ungemtia kichwa mama mkwe kidogo ili akuheshimu. Unakubali vipi? Mtasha, tunaomba video. Wambea, tunaombeni video kwa kile ambacho kimetokea jana, lakini sisi kama familia ya Chozi tunajua tayari watu washaoana. Mama mkwe utajijua na wifi utajijua, lakini ndoa ishafanyika. Mama mkwe kiboko, mama